Amka, niko salama salimini. Naomba niwahakikishie wananchi wangu, leo nitaenda kupima kwenye hospitali mbili za serikali, Mwananyamala au Muhimbili. Naomba nikutane na wanahabari saa 6 wote, dunia ishangae, umma uangalie nini kinachotendeka. Sasa basi, na kingine nikwambieni, ujue ya maradhi mnayotaja taja hivi, maradhi ni makubwa afu yana gharama, si umenielewa? Ujue mpaka uyapate ya maradhi, ujue tayari ushanunua kiwanja Masaki au Mbezi Beach. Nashangaa nyinyi mnavyoutaja utaja, tunajua unapatikana kwa buku au unapatikana kwa milioni 10. Oya, nakuwa nishapiga hela nyingi, nishapoteza ujue babu. Si mimi, mtu yeyote alokuwa na maradhi haya akapoteza hela nyingi. Mnaomba mumuombee. Gharama zake hivi mnazijua mpaka upate, yani ukuingie. Ina maana hapo ushapoteza hata hela ya kiwanja Mbezi Beach, Masaki. Kwa hiyo mjitambue wasomi, sawa? Kwa hiyo naomba umma leo niangalie mapema, na yule kichogo mwenzenu, kichogo chake kirefu kaa kengele ya Sabato, kauvaa mtumbu ya kibwengo. Haki ya Mungu, bipolar yake nitaiweka kokotebo zoyoka. Suni tu, nataka dunia wote mwe kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma TV. Hilo tu, babu yenu niko vizuri. Maadui wangu, mashabiki wangu, wapendwa wangu, naomba wote suni tu mkae kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma TV. Napima live babu. Sawa? Napima live. Kazi anayo huyo. Oya, neno langu moja sheria, labda nikwambieni. Kazi anayo huyo. Eti nashangaa mwanaume kabisa. Una ndevu kama mimi tu na comment yo. Babu ka we why? Mimi nikajua kumbe bado wanaume tuko wengi kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kumbe tuko wachache. Wengi mna matatizo. Na wao mimi mna mdomo, siachi mdomo, mimi niko live. Na ndio maana hata nikitokewa na majanga kama haya kusingiziwa, nafurahia, sijakonda. Mtu mwingine angekonda, angekuwa na stress kisaikolojia, angeharibikiwa vitu vingi. Lakini babu mnaniona niko wapi? Kwa sababu najua dunia ilivyo, najua viumbe mlivyo, waja mlivyo. Na si leo tu, siku nyingi mlikuwa mnatafuta babu kumchafua, kumpiga picha za utupu, babu kufanya hivi, lakini kudra za Mwenyezi Mungu nilikosimamia ndo hapo hapo. Ndio maana likatokea hili. Kwa hiyo sio jambo la kushangaa mashabiki zangu, kweni na amani, kweni na upendo, muendelee kunitetea babu yenu. Sina nyungu nyungu, siwezi kuwaangusha. Mashabiki wangu wa Ulaya, mlokuwa Tanzania, dada zangu mlokuwa Ulaya, ndugu zangu mashababi kama mimi mlokuwa Ulaya, mnaonitetea, endeleeni kunipambania, siwezi kuwaangusha. Siwezi kuchana mkeka babu, sina nyungu nyungu. Kichogo eka kengele ya Sabato HLE, kazi unayo. Umeuvaa mtumbu wa kibwengo. Wasomi hai.